Zoezi bado linaendelea na tutaendelea, na kama nilivyosema awali, tuna kikao cha tathmini asubuhi hii tukiangalia mwendelezo, na baadaye nadhani nitaita tu, nitawaomba tena tuonane ili tuweze kupeana taarifa zaidi baada ya tathmini.
Sasa kwa hiyo hiyo yote inapelekea idadi kamili kutoka kwenye kinywa cha serikali kwamba mmeokoa watu wangapi mpaka sasa?
Sasa kama nilivyosema, tuna kikao cha tathmini na mimi nilikuwa nimetoka kidogo sababu nimekesha, nimewakimbilia nyinyi. Naomba baadaye mchana niwape sasa takwimu sahihi kuanzia pale tulipoishia jana mpaka sasa hivi.
Kulikuwa kuna maelezo kwamba pengine kuna watu kutoka mataifa mengine walikuja hapa kwa ajili ya shughuli za kibiashara na pengine wamefariki ama wamekwama. Katika uokozi wenu kuna miili ya watu kutoka nchi za kigeni ama majeruhi kutoka nchi za kigeni mmewapata hapa?
Ni kweli unachosema kwamba Kariakoo sasa ni kitovu cha biashara kwa nchi nyingi, na sisi kama nchi tunajivunia hali hiyo, lakini mpaka sasa kwenye jengo hili hatujapokea taarifa ya madai ya mwili au taarifa ya kwamba kuna ndugu yetu amepokea kutoka taifa la kigeni, wala kuokoa mwili au yoyote kati ya ambao wako kule chini kutoka taifa la nje ya Tanzania. Lakini ikitokea kati yao ambao tunaamini bado wako chini kwamba imetokea hali hiyo, basi tutawafahamisha na taratibu za kidiplomasia zitafuatwa ili wahusika waweze kuendelea na ratiba za mataifa yao.